Bwana Yusufu, hongera kwanza kwa Tanzania kufuzu AFCON 2025.
Yes, hongera pia ziende kwako na kila Mtanzania ambaye yuko kwenye ardhi ya Tanzania lakini yuko nje ya Tanzania. Lakini pia hongera zimwendee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anadhihirisha kwa kupenda mpira kweli kweli. Ametoa viingilio, watu wamekuja wamefurahi. Lakini pia hongera zingine zimwendee kocha kwa maana Hemed Morocco na wachezaji wake. Hongera pia ziende kwa rais wa TFF akiwa madarakani. Timu ya Taifa Stars imeenda AFCON mara tatu mfululizo, 2019, 2023, tuko 2024.
Bwana Yusufu, nataka tuanzie hapa. Kwanza kabisa, ulitegemea Tanzania inaweza kafuzu kwenye mchezo wa leo dhidi ya Guinea?
Of course ni matumaini yalikuwa ni machache, si kwangu mimi tu, baadhi ya Watanzania wengi, na hii ni kutokana na namna ambavyo tulikuwa tumepishana alama nyingi sana na Kongo ambaye anaongoza kundi, lakini pia Guinea. Unajua story ni kwamba tumeshinda mbele ya Guinea ambaye yeye kwenda AFCON sio story, lakini imekuwa rahisi kwa sababu ya namna ambavyo wachezaji waliweza kupokea maelekezo ya walimu, lakini wakabeba matumaini ya Tanzania kwenye nyakati ambazo tulikuwa tunatamani kuiona ikiibuka kama timu ya kwanza ikaweza kufanya hivyo. Ni mechi ambaye Watanzania wengi sana hawakuwa wanaiona nafasi kubwa ya Stars kwenda AFCON, lakini Mungu amtupi mja wake. Baada ya maombi mengi sana, baada ya maombi ya Watanzania kipindi ambacho tunapitia, ukiachana na lile janga la Kariakoo, lakini maombi yalikuwa ni makubwa kuelekea mechi ya leo, na isivyo bahati kwa Guinea wameshindwa kufuzu mbele ya Tanzania, na ilivyo bahati kwa upande wetu tunaenda mbele ya Guinea ambaye yeye ana wachezaji wengi ambao wanacheza ligi za kulipwa, ligi ambazo zina thamani kubwa. Unahitaji ligi kama Bundesliga, yuko pale striker wao anacheza Borussia Dortmund. So naona kuna ujumbe nimeupata kutoka kwa Mudathir Yahya, akasema sisi kama wachezaji tupeni thamani yetu kwa hiki ambacho tunakifanya. Hakuna mchezaji ambaye anapewa nafasi na kwenda akafanya tofauti na maelekezo ya mwalimu, lakini tunakuja namna ambavyo mnaweza mkawa mnazidiwa quality na wapinzani ambao mnacheza nao. Kazi ambayo tunayo wachezaji ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa na furaha, lakini nyie hamtupi thamani yetu pale ambapo tunatokea tunakosea ama tunapata matokeo ambayo sio. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania wengi hawatupi nafasi kubwa kama wachezaji ukilinganisha aina ya timu na wachezaji ambao tunacheza nao. Baka alikuwa na mkaba mchezaji ambaye anacheza Borussia Dortmund, mshahara anaopokea kwa mwezi, thamani ya ligi ambayo anatokea ni kubwa kweli kweli, lakini ukija kwenye ligi ambayo Baka anatokea na timu anayocheza unagundua Young Africans na Borussia Dortmund ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna maneno nimeyapata kwa Mudathir Yahya baada ya mechi kutamatika. Ameongea mambo mengi sana kiasi ambacho kwa Mtanzania wa kawaida angeweza kuelewa nini ambacho wachezaji wanamaanisha. Kwa hiyo inarejesha matumaini kwa mashabiki wetu kwa sababu wamekuwa watokei kwenye mechi, lakini kwenye mechi ya leo wameweza kuja kuipa thamani timu. Wamefurahi kwa sababu wachezaji pia wameweza kuibeba thamani ya mashabiki na kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Lakini siishie hapa. Yes, siishie hapa kwa sababu wai ikiwa bure ndo nakuja. Yaani takiwa tuje pale timu ambapo tunapaswa kwenda kusapoti Stars tuje, lakini pia ambapo tunahitajika kusapoti vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa tufanye hivyo. Kwa hiyo kuna maneno ambayo unamuelewa Mudathir Yahya namna ambavyo alikuwa anazungumza, alikuwa anaonyesha ni moja kati ya wachezaji ambao wanatamani siku moja waje kufanya kitu kikubwa kwenye taifa. Na niwapongeze pia wachezaji kama kina Epigod Simon Msuva. Epigod Simon Msuva kwangu mimi ana deni, namdai. Yaani anidai mimi. Ehe, anidai nampa. Kuna dadangu nadhani unamjua, nitampa yule mwamba kwa sababu nafasi nyingi ambazo amekosa lakini hakutoka mchezoni. Alijaribu kulitumia daraja la uwezo alionao ukilinganisha na wachezaji wengine, lakini akaweza kuyabeba matumaini, anatupa goli wa Tanzania, tunaibuka mashujaa kwenye vita ambayo ukuwa unaona nafasi ya sisi kushinda. Yeah.
Bana, ni wakati sahihi sasa wa Tanzania kuthamini vya kwetu kwa maana ya makocha. Umeona Hemed Morocco pale.
Ni wakati sahihi sana, na mimi nilisema kabla, na hata Hemed Morocco anajua.
Baada ya kufungwa mechi dhidi ya Kongo, maneno mengi yalizungumzwa, lakini mimi pale nilizungumza hiki mnachokiona anachokitumia kwa maana ukimtazama kocha Hemed Morocco ni moja kati ya makocha ambao wamechukua imani ama wamechukua majukumu kwenye mashindano magumu ya AFCON baada ya kuondoshwa ule kocha ambaye aliondoshwa, kwa maana alikuwa anaitwa nani nimemsahau. Ndivyo ambavyo alipewa nafasi kule ya kuanza kuitumikia Stars, na tuliona kwenye mechi iliyofuata baada ya kutoka kupigwa goli nyingi na Morocco, mechi iliyofuata tulikuwa tunacheza na Zambia. Kidogo hata namna ambavyo wachezaji walibadilika kutoka kwenye mechi ya kwanza, unaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yalifanyika toka pale. TFF akampa imani na kumpa uhuru sasa wa kwanza kufanya kile ambacho tumekiona hii leo. Nilizungumza baada ya mechi dhidi ya Kongo na alinifuata na tulikutana kwenye mechi dhidi ya Young Africans na Simba kwenye hii dabi ambayo ilipigwa Benjamin Mkapa. Kwenye ile dabi tulikutana na Hemed Morocco na akaniambia kitu unachokifanya nimependa sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuzungumza ukweli. Jambo pekee ambalo nilizungumza, kocha anatumia rasilimali watu ambao yuko nao kuweza kutunufaisha sisi, lakini shida iliyokuwepo ni madaraja ya kiuchezaji na namna ambavyo unaweza ukaamua mechi, ndio kitu pekee ambacho tulikikosa dhidi ya Kongo. Lakini kwenye mechi ama kwenye makundi yetu tuliamini timu pekee ambayo ni kibonde ni Ethiopia pamoja na sisi, lakini sisi tulichokifanya Guinea amekuwa ndo kibonde kwetu, tumechukua pointi 6 kwake, kwa sababu kwenye hili kundi timu pekee ambayo imechukuliwa pointi nyingi ni Ethiopia. Kongo amechukua 6, Guinea akachukua 6, lakini sisi tulichukua alama 4 kwa Ethiopia. Lakini leo tumemgeuza Guinea kama underdog dhidi ya timu ambayo unaiona ina wachezaji wachanga, lakini imewatumia kama faida ya kuweza kutunufaisha Watanzania kiujumla. Yes.
Mwitikio wa mashabiki vipi leo? Umekushangaza?
Umenishangaza pakubwa kwa sababu wakati naingia ama wakati natoka nyumbani kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sikutegemea kama idadi ya mashabiki itakuwa nini, kwa sababu tumeona mara kadhaa wamekuwa wakiitwa lakini walikuwa watokee. Lakini nadhani kwenye mechi ya leo wametokea kwa sababu pia umuhimu wa mechi husika. Tulikuwa tunahitaji mechi kwa kiasi kikubwa na Mungu ametusaidia, tumeweza kufanikisha kile ambacho Watanzania walikuwa wanatamani kitokee. Zaidi na zaidi utawapongeza wote ambao wamehusika kwenye ushindi wa leo, ukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano, miongoni mwa marais ambao wamepita kwenye madaraka wakiwa wanathibitisha kuupenda mpira ni Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akitoa pesa ya magoli, lakini support ambayo ametoa kwa wachezaji kusafiri, unaona imekuwa ni kubwa sana kiasi ambacho kinawapa deni wachezaji kama kina Epigod Simon Msuva kuweza kuipambania nembo ya Tanzania, na ndio maana baada ya kuwa anakosa nafasi alikuwa anaonyesha react ya kwamba anaumia, why anakosa. Anaingia mchezaji Kibu Dennis kutoka Simba akaja kumtuliza pressure, kwa sababu baada ya kutoka Clement Mzize akaingia pale Kibu Dennis Prosper. Movement yake ya kwanza tu akaitengeneza nafasi moja ambayo Msuva ilikuwa ni wazi kwenye sita, akakosa, akapaisha mpira ukaenda nje, lakini pale akamrudisha kwamba wewe ni mchezaji mkubwa na kama ni mkubwa utaamua kwenye mechi kubwa. Baada ya dakika 90 kuisha tena tunatamatisha dakika 90, tuko mbele kwa goli moja, goli la Epigod Simon Msuva. Lakini hapo kuna wachezaji wengi sana ambao wamehusika kwenye ushindi wa leo, tuacha kina Fei, kina Mudathir Yahaya, kina Adolf Mtasigwa na wengine kama kina Kibu Dennis, kina Popa, Mbwana Ali Samatta. Yeah.
Maliza na hili hapa. Golini Aishi Manula, huku Musa Pimpin Camara. Camara bwana karuhusu bwana. Vipi hapa?
Alafu Camara mechi ikiwa inaendelea, wakati kipindi cha kwanza alikuwa anachelewesha muda, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza. Nasema wewe unacheza kwenye ligi yetu alafu unakuwa unafanya mambo yawe magumu. Lakini baadaye Aishi Manula akaibuka kama shujaa, kwa maana akawa anapoteza ule muda kwa sababu ni kama kutesa kwa zamu. Walikuwa ni magolikipa wawili ambao wanatokea kwenye klabu moja. Hadi hivi sasa nafasi ya Aishi Manula kwenye kikosi cha kwanza cha Simba naiona, kwa sababu namna ambavyo amerudi anaonyesha ni mchezaji ambaye anahitaji ile nafasi ya kwanza. Lakini na Fadlu alikuwepo, Fadlu Davids miongoni mwa makocha ambao mpira huko hapa akili kubwa ni Fadlu Davids.
Alikuwepo pale juu bwana.
Yes, alikuwa kwanza alichokifanya, na hata wa Young Africans alikuwepo, Sedi Ramovic alikuwepo pia. Walichokuwa nakifanya kwanza, tukianza na wa Young Africans, Najua yeye ni mara yake ya kwanza yupo kwenye ligi ya Tanzania, so alikuwa anaangalia wachezaji wake, baadhi ya wachezaji ambao wanacheza Young Africans. Amemtazama uzuri kabisa pale mchezaji kama kwa maana Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Bacca leo amekiwasha kweli kweli yule mwamba. Alichokifanya ni kumziba yule striker wa Borussia Dortmund asionekane. Na nadhani ni nyakati sahihi za Bacca kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Kwa kiwango ambacho anakionyesha, si mchezaji ambaye ana thamani ya kucheza kwenye ligi yetu ambayo ina mambo mengi, lakini japokuwa ligi yetu ni bora, huwezi hapo, lazima tuwekane sawa, ligi ni bora, lakini natamani zaidi Bakari na kwa maana Ibrahim Bacca akapate changamoto sehemu nyingine ligi ambazo zimeendelea, ili aendelee kukua zaidi kisoka. Yes.
Bwana Yusuf, nataka maliza na hili hapa bwana. Kariakoo majanga yametokea pale. Zungumza neno na Watanzania.
I say ni majonzi ambayo kwa mtu yoyote ambaye anajua thamani ya utu yamemuumiza sana, kwa sababu kitu ambacho kipo kwenye maisha ni kwamba hujui kesho yako itakuwa vipi. Tunazungumza hapa furaha tulionayo baada ya Stars kushinda, lakini inawezekana kesho tukawa tunazungumzia habari zingine. Kwa hiyo kwangu mimi niliyapokea vibaya sana hii ajali ya Kariakoo, na kitu pekee ambacho naweza kusema kwamba Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi wale ambao walipoteza maisha, lakini wale ambao wako wanaendelea na matibabu pia Mungu awasaidie waweze kurecover na kurudi kwenye majukumu yao ya kawaida. Kwangu mimi ni watakie kila laheri timu yetu ya Taifa Stars pia kuelekea AFCON, maandalizi yaendelee kufanyika, lakini zaidi na zaidi tuendelee kuombeana, kwa sababu unaona katika mwaka huu ni miongoni mwa mwaka ambao tumetokwa na watu wengi sana muhimu kwenye tasnia ya uigizaji. Kuna wasanii wametoka, lakini majanga kama hayo ya Kariakoo ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo kwangu mimi ukiamka mzima kiukweli mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kila mtu anaweza kuipata hiyo nafasi. Kwa maana hata ambao walipata majanga Kariakoo walitamani na kwenye fikra zao walikuwa wanapanga siku waje kuishuhudia Taifa Stars ikicheza dhidi ya Guinea na kwa mara ya kwanza ikifuzu, lakini sivyo bahati hawakupata hiyo nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi Mungu aendelee kuwaimarisha zaidi wale ambao wanaendelea na matibabu, lakini wale ambao pia wamefiwa naendelee kuwatia moyo na wapokee haya ndio ambacho Mungu alituwekea kwamba hujui siku yako ni lini, lakini kuna wakati pia unatakiwa kuipokea kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitoa kwako. Unaweza ukasema Mungu ndiye anatoa na Mungu ndiye anatoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Nikushukuru sana.
Asante.